Mhm.
Lakini ulichomolewa moyo.
Alichomolewa moyo. Mm.
Ule moyo chomolewa nikapewa.
Mm.
Nikamwambia natakiwa utafune moyo ukiwa mbichi bila chumvi bila nini.
Mbichi. Mm.
Nikamwambia tafsiri yake nini? Akamwambia tafsiri yake wewe ni uhai, yani kwamba umemeza uhai.
Uhai. Mm.
Unaona?
Mm.
Hauwezi kutoka. Yaani tafsiri yake ni umemeza uhai, kwamba wewe unaenda kulala kaburini si mufu, bali ni uliye hai umelala kaburini.
Mm. Okay.
Basi tukaenda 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 kwenda tukaingia kwenye kijumba fulani hivi.
Mm. Mm.
Nasema nataka kupeleka kwa kiongozi mkubwa wangu.
Mm.
Tukaingia kwenye kijumba fulani, kile kijumba tukamkuta mzee mmoja hivi.
Mm.
Yule dada akaniambia lakini utakachokikuta huko ndani usiogope.
Usiogope.
Tukamkuta yule mzee hana hiki hapa chini.
Mm.
Kakalia chungu huku chini ya kupo. Yaani kama kiuno kakalia chungu.
Mm.
Na hii pua imeziba na tundu moja la pua.
Tundu moja. Mm.
Yule mzee akasema amekuja, akasema ndio, akamwambia basi msubiri nje.
Mm.
Na dada akasubirishwa nje.
Mhm.
Yule mzee akaingia mle ndani, nikaingia kwa yule mzee. Yule mzee akaniambiaje?
Mm.
Akaniambia nikwambie kitu nakupa yai hili hapa.
Mm. Mm. Yai.
Nakupa yai.
Mm.
Nikishakupa ile yai, ondoka nenda na huyu dada.
Mm.
Tembea naye kokote utakako, lakini usitamani
Mm. Chochote.
chochote. Bwana,
Mm.
naenda kule ndani ninamkuta
Mm. Mm.
kavimba kaa bonge moja la joka.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Huku chini ni joka kote.
Mm.
Yaani kaa bonge la
Joka.
alafu kichwani, yaani ile sasa kipindi chote kumbe ile ni mitihani.
Mm.
Umeelewa?
Ehe. Mm.
Mimi nikasuka.
Mm.
Akanambia usiogope.
Mm.
Njoo.
Mm.
Usiogope.
Mhm.
Njoo.
Njoo. Mm.
Kawaza. Nikawa naogopa, nilikuwa na woga mkubwa sana.
Mm.
Nikasogea hadi pale. Kila nikienda hivi naogopa.
Mm. Mm.
Kusogea hadi pale. Baada ya kuchomeka alichokifanya yeye sasa, moja kwa moja akafikisha mikono akafunga macho.
Mm. Mm.
Kufunga macho kuna majani akachukua, alikuwa nao kwenye koti.
Mm.
Akafikisha kufunga macho, akapiga tu makofi hivi.
Mm.
Bwana,
Mm.
zilipigika radi.
Radi. Mhm.
Hiyo ni kufukuza mvua hiyo.
Okay.
Hiyo ni kufukuza mvua. Mvua ukifukuza mvua, mvua yote inafukuza inakuwa na radi.
Mm.
Hadi za kuua.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Leo ni siku nyingine. Bado tupo tunakutana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wana vitu fulani hivi ambavyo wamevipitia katika maisha yao ambavyo sio vya kawaida kiasi kwamba inafika wakati wamekaa navyo sasa, wanaamua kushare na sisi, watuambie wamepitia nini, ilikuwaje, ikawaje, ikawaje mpaka sasa hivi walipo. Kwa hiyo bado niko Arusha A Town na leo niko na mtu hapa, niko na kijana hapa ambaye huyu pia ana mikasa yake ambayo sio ya kawaida, ana vitu fulani hivi vigumu ambavyo amewahi kuvipitia katika maisha yake. Kwa hiyo yuko hapa atatuelezea mengi na kufahamu vingi zaidi, alipitia nini na kupitia yeye tutafahamu nini. Bwana kwema, salamu.
Kwema ndugu yangu. Salama.
Naitwa nani?
Naitwa Mr. Nicholas Pandila.
Nicholas Pandila. Sawa sawa.
Ndio.
Hiyo staili ya kunyoa inaitwaje hiyo?
Hii hapa bwana, hiyo wanaita kiduku, lakini mimi naitaga rough kiduku dread.
Rafu?
Kiduku dread hiyo.
Ah.
Yaani au unaweza kaita
Eh.
tuseme kiduku dread.
Eh. Hiyo nakumbuka mwimbaji wa zamani Awilo Longomba yule alikuwa ananyoa sana kipindi cha nyuma kile.
Ya nakumbuka.
Eh. Shwari lakini. Toka Arusha sehemu gani hapa?
Shwari kabisa. Hapa tupo Arusha maeneo Usa River.
Usa River. Sawa sawa. Usa River ni maarufu kwa nini sana?
Bwana, Usa River ni maarufu kwa kilimo cha mpunga.
Mm. Mm.
Kilimo cha mpunga na hata loji.
Mm.
Pana biashara loji nyingi sana.
Ah, ziko nyingi. Uwepo wa viashiria vya loji sehemu ni kwamba kuna wageni wengi au watu wa pale wanapenda kulala kwenye loji, labda wana vitu fulani vingine vya nani, au kuna wageni wengi.
Hapa na kuna wageni wengi, na wageni wenyewe ni hawa wageni ambao watalii.
Ah, utalii.
Watalii wengi wanashuka sehemu nyingi mjini wapi, lakini sehemu moja ya sehemu ambayo wanapenda watalii na hata hapa pia.
Mm. Eh. Ah, okay.
Napenda sana Usa.
Sawa. Sasa kuna vitu fulani ambavyo umevipitia vya kishirikina, kuna mambo umeyaona, lakini wewe kuna sehemu uliteswa na baadhi ya vitu fulani hivi, ugumu fulani ulikutana nao.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Tuanzie mwanzo, tunaanzia wapi?
Ndio. Bwana, tunaanzia yani, japokuwa saizi nipo Arusha Usa River, lakini tunaanzia kipindi hicho nikiwa Njombe.
Eh, Njombe.
Ni miaka nyuma, kipindi ilikuwa ikiitwa Iringa.
Okay.
Muda kidogo.
Eh. Aha.
Njombe.
Mm.
Nakumbuka Njombe kama nilivyokuambia,
Mm. Mm.
nilikuwa nikiishi na bibi yangu mzaa mamangu.
Mm. Mm. Mhm.
Bibi yangu mzaa mamangu akaja kufariki.
Mm.
Naona bwana.
Eh.
Baada ya bibi kufariki,
Mm.
baada ya bibi kufariki kabidi nikaishi na mjomba wake mama, ambaye pia ni mjomba wake mama ambaye ni babu yangu.
Mm. Zungukia hivi. Aha. Eh.
Ni kama babu.
Eh.
Unaona bwana.
Mm. Aha.
Na mimi nilipenda kuishi na babu, unaona kutoka nini?
Mm. Mm.
Sikupenda kuishi na mama.
Eh.
Sikupenda kuishi na mama kwa sababu mamangu alikuwa mkorofi sana, mkali sana.
Mama mkorofi.
Mkali sana.
Aha.
Kipindi ambacho nilikuwa nikitoka kwa bibi kwenda kuishi kwa mama, iwe ni likizo kidogo, maana wakati nikiishi na bibi nilikuwa nasoma darasa la kwanza mpaka la tatu yote ile.
Eh. Eh. Mm.
Nilikuwa nikienda kuishi na mama likizo ile.
Mm.
Kuna kipindi alikuwa akiishi Dar es Salaam, akaja kwa Dar es Salaam akaenda Mbeya, kote nilikuwa nikienda kumsalimia.
Mm.
Hapakuwa na amani, mama hakutokea kunipenda, umeona.
Eh.
Na hata yule babangu wa kambo ambaye amemuoa mama naye hakutokea kunipenda kabisa.
Mm. Kulikuwa mna maelewano.
Hapakuwa na maelewano. Yaani
Kwa nini walikuwa hawakupendi au imetokea tu wao?
ilitokea tu yule mzee alikuwa anipende, yani shida sina, nashindwa kujua shida ni nini.
Eh. Eh.
Yaani ilitokea alikuwa anipende. Sijui ni Uislamu, na hata pia wakati mwingine ashanisingizia kwamba mimi nimekula nguruwe.
Eh. Ah, ulikula kweli nguruwe?
Nipiga sana. Jana sikula nguruwe. Ashanisingizia nimekula nguruwe, ashanisingizia kwamba nimemkashifu, yaani kwa mkeo wakati ameenda sokoni ambaye ni mamangu.
Mm.
Kwa vitu kama vile
Eh.
ilikuwa ni kama manyanyaso kwangu, na hata mama alikuwa akimsikiliza sana mumewe.
Eh. Okay.
Na dogo zangu naye kwake. Ni hivyo.
Eh.
Sasa baada ya hapo vitu kama vile sikupenda kuishi na mama, kalizika kuishi na nani?
Eh. Eh.
Na babu ambaye ni mjomba wake.
Sawa sawa.
Mr. Mlele.
Eh.
Jamaa mmoja ambaye alikuwa na mifugo mingi sana.
Mm.
Sasa nilikuwa nikiishi naye huko, nazungumzia Njombe sasa, tarafa ya Ilembula kipindi hicho.
Eh. Eh. Yeah.
Ilikuwa inaitwa ni wilaya, ilikuwa ni wilaya ya Iringa.
Okay.
Hiyo miaka ninayokuongelea ni kwenye miaka 2000 na nyuma kidogo.
Eh.
2003, muda kidogo. Nilikuwa mtu kijana mdogo.
Ulikuwa dogo.
Nilikuwa dogo sema kweli.
Sawa sawa.
2002, 2003, kama na miaka 12, 12 hivi.
Eh. Aha.
Basi bwana, nikawa naishi na yule mzee. Mzee alikuwa na ng'ombe nyingi sana.
Eh. Eh.
Asubuhi tulikuwa tukiamka naenda kuchunga ng'ombe kila kitu, lakini cha ajabu wakati mimi naendelea kuishi pale
Eh. Mm. Eh.
nilikuwa nikijikuta natengwa na watoto wenzangu katika kucheza.
Unatengwa.
Wengi walikuwa wakikatazwa, usicheze na huyo, usicheze na huyo.
Ah. Eh.
Na hata nikienda kule labda kucheza na wenzangu, yani naona kabisa kuna hali ya kutengwa.
Eh. Okay.
Umeona bwana?
Wanakukataa fulani hivi.
Wananikataa fulani. Kwa sasa nikawa najiuliza shida ni nini? Wengine wanazusha tabia mbaya hivi, yani nikawa sielewi.
Eh. Eh. Mm.
Sasa kuna kipindi fulani
Eh.
rafiki yangu mmoja aitwa Nuhu, namkumbuka, wakati tukicheza ule michezo tani utani, akanambiaje, babu yako mchawi.
Eh. Eh. Aha. Hapo wote watoto hapo. Eh.
Kile kitu kilinichanganya sana.
Eh.
Sasa babu yangu mchawi kivipi?
Mm. Eh.
Unaona bwana?
Eh.
Babu yangu mchawi kivipi?
Kivipi? Eh.
Basi mimi kile kitu kile kinaniuma.
Eh.
Nikazua ugomvi, tukagombana gombana pale.
Eh.
Nikatamani kwenda kumwambia babu, lakini mimi nikafanya nini?
Aha.
Nikaogopa.
Eh.
Unaona bwana, nikawaza hata kama simwambia babu nitaanzaje anzaje kumwambia babu.
Ah.
Nikaingiwa na hofu pale, nikaogopa.
Ah.
Unaona bwana?
Aha.
Maisha yakawa yanaendelea kwenda.
Kwenda. Eh.
Sasa babu yangu mimi alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, anaitwa Mgimwa.
Eh. Mgimwa. Aha.
Umeona?
Yeah.
Yule Mgimwa alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Unaona, tangu hata kipindi kile naishi na bibi yangu, nilikuwa nikiishi sehemu inaitwa Ilembula, lakini ni kamji kadogo katarafa.
Mm. Eh. Uh-huh.
Baada ya bibi sasa kufariki, kwa babu yangu mimi ni kijijini kidogo huko, kwa hiyo Mlele, kijiji fulani kinaitwa Image.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hata kabla bibi hajafariki nilikuwa nikitoka kule kwa bibi yangu, na wakati nakuja kumsalimia babu ambaye ni mjomba wake bibi Mlele, umeona bwana, huyo Mgimwa ni rafiki yake mkubwa sana Mlele, alikuwa akinipenda, ananipokea, anapenda, ananipa ulanzi.
Eh. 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 Mm.
Kwa mara ya kwanza alishanipa pombe ule ulanzi, anipa ulanzi nakunywa.
Mm. Ulanzi.
Pombe Iringa. Sasa nilikuwa mdogo sana, yaani miaka kama hiyo sasa, hiyo ni zamani, miaka kama 7 hivi.
Hapo ukiwa na umri si mdogo sana hapo. Eh. Ah, okay.
Napewa yule ulanzi
Eh.
nakunywa hivyo.
Eh. Mhm.
Basi mimi nilikuwa napenda sana mazingira ya kule, mpaka nakumbuka kuna siku baada ya kunywa ile pombe nikanogewa. Nilikuwa na mtoto wa ndugu yake bibi yangu, yaani yeye naye wanamuita ni bibi, yaani mabibi wale, mtoto tuseme bibi yangu mimi ana mdogo wake, sasa mjukuu wa mdogo wake.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Siku tumeenda pia tukanywa pombe, tulipopewa pombe tukaenda kwenye mianzi kule wanakogemea, maana ile ulanzi unagemea kwenye mianzi, tukanywa kanywa tukavuruga hivyo.
Mm. Eh.
Basi kwa hiyo nikawa napenda ile mazingira. Sasa baada ya hapo
Mm.
yule Mgimwa alikuwa anaendelea kunivuta karibu, naishi naye karibu kwa karibu sana, alikuwa na simbilisi kila siku.
Mm. Mm. Eh.
Basi yule mzee alikuwa na mchawi kiasi kwamba hata mwenyewe pia alikuwa analijua hilo.
Eh. Huyo rafiki yake babu. Eh.
Ni mchawi sana kiasi kwamba hata mwenyewe nilikuwa
Ehe. Unalijua?
nalijua hilo, lakini alikuwa ananipenda sana kiasi kwamba nilikuwa ni mdogo, lakini watu wakiniambia ni mchawi, nilikuwa sina hofu naye kabisa.
Eh. Eh. Okay.
Watu walikuwa wanamtenga yule mzee, lakini alikuwa ni rafiki yangu.
Eh.
Nakumbuka alikuwa ni mzee anafunza wengi sana miguuni, alikuwa ameliwa na funza.
Ameliwa na funza.
Alikuwa ni mwanga sana, umeelewa?
Eh.
Anaogopeka.
Funza mguuni wako vipi yani?
Funza.
Yaani unawaona wakiwa wanatembea au washakufa?
Kusema kuliona funza, uone ukatembea ni vidole vimeliwa na funza, ni wapo ndani.
Ah, wapo kwa ndani.
Vidole vimeumuka kiasi kwamba mtu ana matege.
Eh. Anamate.
Umeelewa?
Ah, eh.
Basi bwana. Na alikuwa akigema sana pombe nzuri kipindi kile.
Eh.
Basi mimi nilikuwa napenda kukaa naye pale, napiga piga naye story.
Yeah.
Siku zikawa zinafanya nini? Zinakwenda. Sasa kumbe kuna siku moja alikuwa anapenda sana kuniweka karibu.
Eh. Eh.
Saa nyingine anamkuta hapo na babu.
Eh.
Umeona bwana?
Yeah.
Basi kuna siku akanichukua wewe Mgimwa, mimi kaondoka naye.
Mm.
Tukaenda kwenye kilabu fulani.
Eh.
Tukakaa pale kwenye kile kilabu,
Mhm.
akawa anakunywa ulanzi. Mimi bado mdogo sana nakumbuka.
Eh. Eh.
Anakunywa ulanzi akawa anazungusha anazungusha anazungusha. Sasa pembeni yake
Eh.
kuna mzee mwingine naye alikuwa amekaa, alikuwa anaitwa nani yule?
Eh.
Ukoo wake ni Ngongomi, lakini alikuwa na jina lake. Ni Mr. Ngongomi. Ile kwa na jina pale walikuwa wanamuita, anapenda kulitaja lile.
Eh.
Sema ni muda kidogo nalikumbuka ile Ngongomi.
Eh.
Basi mzee akawa anazungusha ile, anazungusha ulanzi.
Eh.
Anazungusha ulanzi, akizungusha anabinya macho.
Eh.
Umeona? Akibinya macho basi mzee yule kule anacheka sana.
Eh. Okay.
Unaona?
Eh.
Cheka cheka cheka. Basi akaja akazungusha, basi nikamwambia babu, vipi mbona hivyo?
Eh.
Anambia hamna, hawa wananichezea, hawanijui, lakini na wajue kama mimi ni zaidi yao, isipokuwa tu babu yako ndio mtu ambaye ananishinda.
Eh. Eh. Okay. Eh.
Sasa mimi najiuliza, isipokuwa babu yangu kivipi?
Eh. Uh-huh.
Sasa baadaye
Mm.
akachukua pembe ya shati hivi,
Mm.
shati lake,
Mm.
akawa anaendelea kunywa pombe. Nika kilabu fulani hivi kijijini, wapo walevi walevi wengi wanakunywa ulanzi, pombe yao kubwa ni ulanzi.
Eh. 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 Eh.
Akafunga hivi,
Mm.
ukuta pombe nyingine ni common, akakaza kile kinani, akakaza pembe ya shati ile fundo ti.
Eh. Eh. Uh-huh.
Ule mzee kule akana, wakati anakunywa alikuwa anacheka ule, wakati anakunywa pombe ile anakunywa, akachukua ile pombe ile anakunywa akapaliwa.
Eh. Eh.
Yaani kama pombe kama imemkaba hapa.
Okay.
Koa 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 koa.
Eh.
Akanyanyuka akaondoka.
Mm. Eh.
Akakaa muda akarudi.
Ehe.
Alitoka akaenda kukolea huko nje.
Eh.
Kurudi basi babu akawa anacheka.
Eh.
Unaona? Anambia si unaona mjukuu wangu?
Eh.
Nimekwambia mimi wale haniwezi.
Eh. Kama kapiga mapigo hapo hapo.
Kampalia mwenzie. Sasa kumbe yule naye ni mkali mwenzie.
Eh. Ah, mwamba. Ehe.
Unaona sasa anachezeana kupitia pombe.
Okay.
Umeona?
Eh.
Basi. Alright. Nikamwambia mtu anayenisumbua hapa labda ni nani? Ni babu yako tu.
Eh.
Sasa mimi ile udogo dogo hivyo hivyo nimekaa nao nakunywa pombe kidogo, natulia.
Eh.
Alikuwa ananibeba.
Ehe.
Sasa nikiwa naye mara nyingi sana alikuwa ananipimia pombe, hapendi ninywe nyingi.
Eh.
Kuna pombe zao zipo mara mbili, kuna mdee na mkangafu.
Eh.
Ilikuwa ni mida ya jioni, jioni mkangafu, mdee unaita mdee.
Eh.
Unaweza kupata saa 12 au asubuhi wakati wanaogemua.
Jioni. Okay.
Mkangafu ni pombe ambayo ni ngumu, ambao umechachuka, huwezi kunywa, ni chungu.
Okay. Eh, eh. Eh. Ehe.
Basi bwana, yule mzee akaja akarudi.
Eh. Eh.
Kurudi yule mzee akafanya nini?
Eh.
Akakaa.
Eh.
Kukaa.
Mm.
Yule mzee akaendelea kucheka. Kucheka kucheka kucheka. Ghafla babu akaniambiaje?
Mm. Mm.
Tuinuke tuondoke tu.
Twende.
Basi Yesu tunanyanyuka. Watu wote pale kilabuni wakawa wanacheka vibaya. Kumbe na yeye ameshamletea, sio babu yangu kabisa, rafiki yake babu.
Wakawa wanacheka. Eh, nishaelewa.
Lakini alikuwa anamuita babu.
Mm.
Kumbe na yeye amefanya nini?
Yeah.
Amemrudishia mapigo, kafanya nini?
Ah.
Alijisaidia haja kubwa.
Pale pale.
Lihara.
Ah.
Ikabidi aondoke.
Ondoke. Ndo akakwambia tuondoke.
Basi tuondoke. Basi watu ile kicheko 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 kicheko.
Eh.
Tuondoka hadi nyumbani. Sasa mimi kwa ni udogo ule. Mimi nikafanya nini?
Eh.
Nimetulia, nikarudi hadi nyumbani.
Eh.
Kurudi nyumbani kule, najua jua kidogo kile kilugha. Nikawa naongea na babu mida ya jioni.
Eh. Eh.
Unaona bana.
Mhm.
Babu na tulikuwa na bibi yangu.
Eh.
Bibi yangu ambaye ni huyo mke wa babu Mlele.
Eh. Mm.
Nikaa nikampigia story, nikamwambia babu, kuna moja na mbili, ana watoto wake naye, lakini walikuwa waishi huko, ameenda kutafuta maisha huko.
Mm. Mm. Mhm.
Mjukuu ambaye alikuwa pale ni mimi.
Mm.
Mimi, babu na mkewe.
Mm. Mhm.
Lakini huyo babu ni kama nilivyokuambia ni mjomba wake mama.
Mm. Okay.
Mamangu kalelewa na wajomba, ni kwa wajomba.
Eh.
Sio kumzaa.
Ehe.
Basi mimi nikamsimulia.
Mm. Ukamsimulia.
Nikamsimulia babu.
Mm.
Anambia babu, nilikuwa naongea Kilugha. Kilugha nakijua.
Mm. Ulimwambiaje kilugha?
Kilugha.
Mm.
Ndeteke babu, ndicho vile hinu. Yaani babu nikwambie kitu ndio ndicho vile hinu.
Mm.
Nengu ni pamie umkimwa nungongome uilabula.
Mm. Mm.
Pevanywe chiko ukimbi ulasi.
Mm.
Unaona? Umkimwa afungile fundo lishati lyawe.
Mm.
Ungongome bahala avangile ukohola ila umile mwivala upilwa mwene nyumba.
Mm.
Si muda mutali no babu nawe ahalile uluhalo, yani babu naye kaalisha uharisho ndio ahalile
Ah. Okay.
uluhalo.
Eh.
Kwa sababu atika mbale hapo nende vakakwe akacheka sana kwamba acha mimi najua.
Eh.
Unaona?
Mm.
Akamwambiaje babwe, ila umkimwa atike denaka uveve ndio munu yasuwesa. Kwamba babu, lakini mgima amesema kwamba ni wewe mtu ambaye hakuwezi kivipi?
Mm.
Basi babu akawa anacheka anasema achana nao wajinga hao.
Mm. Mm. Eh.
Basi siku zikawa ile siku ikapita.
Aha. Ikapita. Mm.
Basi nakumbuka siku moja akawa tunaenda, kilikuwa kifuku tunalima sasa.
Mm.
Asubuhi tukaamka alfajiri na mapema.
Mm.
Akanambia mjukuu wangu,
Mm.
twende shamba.
Shambani.
Twende shambani. Basi tukaenda kulima kulima tukajimu. Kalima na babu yangu tukalima tukalima tukalima.
Eh.
Mimi najua kulima.
Eh.
Naenda alinifundisha kulima kwa jembe la ng'ombe.
Okay.
Sio kulima kwa mkono.
Eh.
Nilikuwa na ng'ombe wengi, nalima na ng'ombe, kuna kukata mlaba.
Eh. Aha.
Tukalima tukalima tukalima. Tukamaliza ile shamba.
Eh.
Babangu alikuwa ameishi sana Tanga.
Eh.
Alikuwa na tabia kusema hi hi hi. Hawaniwezi. Hi hi. Ndio ongea yake kubwa, alikuwa kasirika.
Eh.
Ni hiyo tu. Basi hey hi hi hi.
Anasema
Hawaniwezi.
anaongea mwenyewe. Eh.
Yaani hapa yaani hata kama akikasirika, shika hi, ndio ongea yake anambia hi hi, kijana unijui.
Eh. Eh.
Hi hi hi.
Eh.
Usindika kula, amenduko mane.
he he. Basi hivyo hata mwenyewe pia wakati anacheza na wenzangu, mara nyingi sana anatania ni he he.
Eh.
Yaani mtu yule ambaye yeye ni yaani kama ndio yake, shuka.
Ah, eh.
Akiwa anaanza kuongea shuka he he. Eh.
Uh-huh.
Basi bwana tukalima. Sasa kuna jirani
Eh.
kumbe katika kulima ile tukawa tumevuka nini?
Eh. Eh.
Tumevuka mpaka.
Uh-huh.
Unaona bana?
Mhm.
Sasa nikaona anatafakari, anasema hivyo hivyo. Ghafla akaja mtu wa shamba la jirani yetu.
Mm.
Ambaye wewe Mlele
Mm.
unalima lima hapa nini?
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Umevuka mpaka wangu sijui nini, sijui nini.
Mm.
Baba akamwambia, "He, unijui?
Mm.
Unitambui? Unitambui?" Anambia, "Haya bwana, haya bwana, haya bwana, haya fanya unavyotaka."
Eh. Eh.
Sasa mimi nikajifikiria sana.
Mm.
Nikasema ni kwa nini
Mm.
babu ananiambia hivyo nifanye ninavyotaka?
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Yaani babu kaambia kwamba huyu mtu afanye anavyotaka.
Mm. Ehe.
Tukamaliza pale watu tukalima pale.
Ehe. Eh. Aha.
Tumemaliza kulima
Eh.
tukaondoka.
Mkaondoka.
Mimi nikaenda kuchunga.
Eh.
Mimi nikafanya nini?
Ukaenda kuchunga.
Nikaenda kuchunga.
Ehe.
Basi babu akaingia pale akaendelea kupanda, babu na bibi wakawa wanafanya nini?
Eh.
Wanapanda.
Eh.
Panda panda panda, mimi naendelea kulima naenda kuchunga chunga wale ng'ombe, wale madume ya ng'ombe.
Eh.
Hao wamepanda wamepanda.
Mm.
Jioni karudi nyumbani.
Eh.
Kurudi nyumbani nikamuuliza babu, babu, mbona yule pale amekwambiaje?
Eh.
Mbona yule amekususia? Mbona yule umeongeza mpaka na amekaa kimya amekuogopa?
Eh.
Babu akacheka akasema, hey, mimi sio mtu wa kawaida.
Kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida mjukuu wangu.
Eh.
Nikamwambia sio mtu wa kawaida kwa nini? Una manguvu sana.
Eh.
Akanambia hapana.
Eh. Eh.
Muda wako ukifika utafanya nini? Utajua.
Okay.
Basi maisha yakafanya nini? Yakaendelea kwenda.
Mm.
Sasa nakumbuka kuna siku moja
Mm. Mm.
nimetoka wakati nimelala, nikaa nasikia, nilikuwa nalala nyumba ndogo ya nyuma.
Eh. Eh. Eh.
Nikaa nasikia paka ananguruma vibaya mno.
Paka. Mhm.
Nyau, kama paka anavyolia, ananguruma paka vibaya mno.
Mm. Mm.
Ananguruma.
Ananguruma.
Ananguruma. Sasa najiuliza,
Mm.
huyu paka vipi?
Eh.
Unaona bwana?
Mhm.
Naamka hivi nifungue mlango niangalie nini kitu gani kinacho paka, ni kitu gani kinachofanya nini?
Eh.
Tulikuwa na babu yangu naye alikuwa na nani wale sili, unafahamu sili?
Siri nini?
Sili au jina lingine hata simbilisi.
Ni nini? Inawezekana nawafahamu ila majina yako tofauti.
Ndio maana nikatumia sili, huko pwani watu wanaita sili.
Mm. Mm.
Unajua vidudu fulani hivi vimekaa kama panya, vinafugwaga. Kama panya vina rangi nzuri, mara nyingi wanafuga sehemu yenye joto, jikoni hivi. Vinafugwa vinakula majani ya mwanzi kama mwanzi hivi.
Sungura.
Kama sio sungura.
Mm.
Kuna sungura na sili.
Mm.
Sema ni wachache sana wenyewe, yani wapo lakini huku kama huku kaskazini hamna.
Hebu tuendelee tu.
Kuna
Tuendelee tuna story eh.
Basi bwana. Sasa mimi nikasemaje?
Mm.
Chumba nilichokuwa nalala, yani mimi nilikuwa nalala tuseme jikoni.
Eh.
Jiko alafu ni vyumba viwili.
Eh.
Jiko la kupikia, ukiingia hapo kuna mlango wa jiko la kupikia, afu kushoto kwake kuna kitanda changu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kitanda chenyewe kwa cha kamba, vitanda vya ngozi, vile vya ngozi ya ng'ombe,
Mm. Eh, najua. Eh. Mm.
Godoro la sufi kipindi kile.
Uh-huh.
Nikaamka nikaona upaka sasa nini?
Eh.
Akala simbilisi sili hapo sasa.
Eh. Mm.
Nikaamka.
Mm.
Ile kuamka nikaenda hadi pale.
Mm.
Kuchungulia hivi sioni nini?
Mm.
Sioni paka.
Eh.
Nikarudi tena kulala.
Mm.
Nikalala pale, kulala, kulala, kulala.
Mm.
Baada ya muda nikaota.
Mm.
Umeona?
Ukaota. Aha.
Basi. Nikaota kuna paka mkubwa.
Mm.
Namchezea.
Mm.
Yaani mimi nimemshika namchezea.
Mm.
Namchezea, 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 namchezea.
Eh.
Yule paka akitaka kunipiga kucha.
Mm.
Nikastuka, kustuka.
Mm.
Nikasikia tena paka anafanya nini?
Mm.
Paka ananguruma.
Eh.
Nyau, nyau, unajua nyau. Yule paka nikiangalia anangurumia kabisa pale pale jikoni.
Eh.
Kutoka pale kuangalia angalia pale hamna.
Mm.
Umeona bwana? Angalia angalia hamna.
Eh.
Nikaangalia mboga, mara kule kipindi kile kulikuwa na mboga.
Mm.
Mboga ni kama hiyo ni mboga yote ikiwa imebaki.
Mm.
Haiwekwi chini.
Mm.
Kuna kamba fulani inaning'inizwa juu kama ya paa.
Yeah, nishaelewa.
Kwa ajili ya kitu kama paka.
Eh.
Kuangalia paka, kaangalia ile mboga, kulikuwa na chungu pale mboga fulani hivi.
Mm.
Kaangalia mboga, mbona mboga ipo salama.
Mhm.
Nikarudi zangu. Kuna leo ni miaka 2002, 2000 na ilikuwa ni 2002 ile.
Mm.
Nikarudi zangu kulala.
Eh.
Kurudi kulala.
Eh.
Sasa nika najiuliza huyo paka mbona kama analia humu ndani simuoni?
Eh.
Baadaye nikaanza kukumbuka yale mawazo ya yule rafiki yangu aliniambiaga
Cha.
babu yako mchawi. Basi mimi nikaingiwa na hofu
Mm. Kubwa. Mm.
Basi pale asubuhi paka kucha.
Mm.
Basi ukucha ile asubuhi kafungua ng'ombe.
Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Baada ya kufungua ng'ombe, yani mpaka hapo alipofariki yule bibi yangu, mimi shule ndo kawa basi.
Eh.
Unaona?
Mhm.
Shule kawa kastop, hamna mtu wa kunisomesha.
Ikawa basi.
Alafu watu wengi walikuwa wananisusa.
Ah.
Naambia huyu ana kwao kujui sijui basi.
Mm.
Mtoto mwana wa udasi, mtoto wa polini. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Basi nikafungua ng'ombe, nikaenda machungani kawaida kuchunga ng'ombe.
Mhm. Mm. Mm.
Nikachunga chunga ng'ombe, ilikuwa ni kipindi cha kiangazi. Kiangazi kwa unaenda yaani kile kijiji kwa kikubwa ni cha wafugaji karibia wote.
Okay.
Nafanya zamu ya kuchunga kijiji kizima wenye mifugo.
Kuchunga. Mm. Mm.
Mfano kama kipindi cha kiangazi kile watu wameshavuna nini?
Mm.
Umeona bwana? Watu wakiwa wameshavuna hivyo mnapeleka saa 4 kama sasa kipindi kile ilikuwa ni kifuku.
Mm. Mm.
Kafungua ng'ombe nikapeleka hadi ile sehemu ambayo ng'ombe anakutaniana na kijiji.
Yeah.
Na kijiji wanafanya zamu, ilikuwa ni mara mbili mara mbili.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kukaa mwezi mzima au hadi miezi miwili uchunge ng'ombe za ile kupeleka na chungwa.
Mm.
Kina hivi zamu yako ikifika unapeleka ng'ombe wako na wanakijiji wanakuletea ng'ombe wa mambuzi kila kitu unaenda kuchunga huko porini mbali huko.
Mm. Ng'ombe wao. Eh. Okay.
Basi nikafungua ng'ombe pale.
Mm. Mm.
Kufungua ng'ombe, babu siku alikuwa ameenda machungani.
Eh.
Ameenda kulima peke yake, maana mimi ndio inabidi niende machungani pale.
Okay.
Na alikuwa ameongea na kijana mmoja hivi anaitwa Ndembo, alikuwa ni rafiki yangu kwamba nikachunge naye.
Mm. Eh.
Tukaondoka tukaenda kuchunga huko.
Mhm.
Kaenda kuchunga, tukachunga kule.
Mm.
Chunga chunga chunga.
Mm.
Na unga tunaondoka nao kabisa.
Kwa ajili ya kupika.
Unga, beba unga.
Mm. Mm.
Nyama rafiki yangu maziwa, na kasufuria.
Mm.
Mnaondoka navyo tu.
Mhm.
Ni mbali, mnaenda kuchunga mbali maana ni kundi kubwa la ng'ombe.
Mm.
Basi bwana. Au kwa wale ambao wana familia na madada walikuwa wanapelekea chakula.
Yeah. Mhm.
Basi machungani. Unaona bwana?
Mm.
Sasa wakati nimeenda kuchunga kule na yule rafiki yangu,
Mm.
mimi nikaanza kumsimulia ile story.
Ya usiku. Mm.
Simulia, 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 simulia.
Mm.
Jamaa basi akawa anacheka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akanambiaje?
Mm.
Kwani hujui?
Eh.
Akamwambia sijui nini.
Eh.
Ambaye hujui kama babu yako mchawi?
Mhm.
Nikamwambia hamna bwana, sio kweli. Akamwambia babu vao havi havi, yani baba yako mchawi mchawi.
Eh. Mhm.
Umeona?
Eh.
Da. Nikamwambia hamna bwana.
Mm.
Nikaleta ugomvi pale utoto toto ile. Akaambia hamna.
Mm.
Acha nini? Acha ukorofi, hata mwenyewe pia mamangu mamangu mimi mchawi.
Mchawi. Mm.
Na kweli mamake nilikuwa nasikia mamake ana sifa uchawi, na hata babake naye alikuwa anaishi na babake wa kambo.
Mhm.
Babake wa kambo naye ana sifa kubwa uchawi.
Eh.
Unaona bwana? Na hata hivyo jamaa naye alifika kipindi alishauriwaga na babake. Unaona?
Mm. Mm.
Basi tukarudi nyumbani ile jioni mida saa 11 ndo saa 10 tunachukua ng'ombe ile saa 1 asubuhi, saa 11 tunarudisha ng'ombe.
Mm. Mm.
Basi wakati wa kurudi tukawa tunarudi na wale ng'ombe, tukafika sehemu ambayo ng'ombe anagawanyikia hela anatawanyikia.
Mm.
Kuna kasehemu fulani kana njia nyingi, watu wa kule wanaita makasi, njia za ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe walivyo kwa chunga, ng'ombe wa kuchunga, wakifika sehemu yao ya kwao wanajua ile mida, wanajichepuka ng'ombe wa upande hivyo.
Kila mmoja anaenda kwao. Wanarudi wenyewe ni mazizini.
Si umetoka kuchunga?
Eh.
Kuna ile njia wanajua kabisa kwa wanapeleka machungani.
Mm.
Mfano hapa si ndo hapa ndo makutanio ya ng'ombe, kuna njia zipo huku huku kutokana na kijiji na mitaa.
Yeah. Yeah.
Basi ng'ombe akawa analeta kule, wanakuja wanajua kabisa. Wewe unawashika nao njia kubwa, unawatoa wanaenda porini kuchunga huko mbali.
Mm.
Na wakati wa kurudi wanarudi nao hivyo hivyo.
Mm.
Sasa ng'ombe, kila ng'ombe anajua kwa wakija kwetu ni kule wanajitenga ile makundi ya ng'ombe hivyo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Haina haja ya kuyagawa.
Kulikuwa hakuna wezi.
Ah, hamna wezi.
Mm.
Hamna wezi.
Mm.
Hawezi hamna.
Ehe.
Unaona bwana?
Baada ya kumwambia rafiki yako.
Basi rafiki yangu ndo akaniambiaje? Akaniambia babu yako hata hivyo nini? Ni mchawi, mbona kijiji kizima kinajua, wewe utambui kama babu yako ni mchawi?
Yeah.
Da, ile iliniuma sana. Unaona?
Eh.
Hata wale wa kwanza hivyo ananiambia babu yangu mchawi, nilipata fezea sana.
Mm. Mhm.
Basi bwana, naye akaniambia mbona hata mimi mamangu mchawi, baada ya kuona nimekasirika.
Mm.
Na babangu pia mchawi, unaona?
Mm. Mm.
Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida.
Vya kawaida. Mm.
Basi tukarudisha ng'ombe hadi nyumbani kule, kurudisha hadi nyumbani,
Mm.
kakaa pale, chakula cha usiku kikapikwa.
Mm.
Chakula usiku kilipopikwa sasa nikaa na hofu sana. Baba akaniambia mbona leo haupo sawa?
Mm.
Sasa ile neno mchawi mimi nikawa linaniingia rohoni, naogopa.
Uliogopa. Eh. Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Nikamwambia babu
Mm.
mimi ndisiogopa ndembo atike deno voli muhavi, yani kwamba ndembo akaniambia tu mchawi.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Babu akacheka.
Yeah.
Asema waongo. Alafu baadaye akaniambiaje?
Mm.
Lakini hata kama mimi ni mchawi, utaniogopaje? Mimi si babu yako?
Yeah.
Mimi ni mchawi nikuzuru wewe babu yangu kweli?
Mm.
Ah. Basi nikamwambia hata nilishangaa, akaniambia achana na usiogope bwana.
Mhm. Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Tukaishia hivyo.
Mhm.
Kaenda zangu kulala. Na wao kaenda zao kulala.
Mm. Kulala.
Kaenda zao kulala.
Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Sasa
Mm.
siku zilivyozidi kwenda, kuna vikundi vyao vya kulima walikuwa wanaita mkove.
Mm. Mm.
Yaani mkove walikuwa na vikundi fulani, mfano kwamba ni group la labda group la watu 7, 8,
Mm. Mm.
kipindi kile cha kulima na hata mavuno.
Yeah, yeah.
Leo anakuja kulima kwako.
Ilikuwa kama vile ufugaji mnavyofanya, kushirikiana. Eh.
Lakini sasa kwenye kulima na kupalilia, mara nyingi kwa kwenye kulima na kupalilia, yaani ufugaji, kufuga ni hadi leo pande zile ukienda ni kama torati yao.
Mm. Mm.
Lakini kwenye masuala ya kilimo hapakuwa na ulazima, ni watu walikuwa wakijitenga tu, wale watu wanaofanana kama family friend, family friend hivyo, yani sio kama ni kijiji kizima.
Mm. Wanaofahamiana eh. Eh. Mm.
Yaani kwamba leo mko wanafanya, yani kwamba mtu unaandaa pombe ya kutosha, kama ni ulanzi wa kutosha, mtu anapika kama ni ugali wa kutosha, au anapika makande, mara nyingi walikuwa wanapenda makande, makande ya kutosha.
Eh. Mm. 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 Mm.
Umeona bwana?
Mhm.
Baada ya hapo wewe si una shamba, yule ana shamba, yule ana shamba, leo anakuja kulima kwangu.
Okay.
Wakilima kwangu, kama ni kupanda anapanda kwangu. Mara nyingi ilikuwa ni kupanda, sio kulima.
Mm. Mm.
Kupanda kwangu na kupalilia.
Mhm.
Wanapanda kwangu.
Mm.
Basi sasa siku hiyo babu yangu mimi ule mkove siku kwenye mkove, basi na analima lima, anapalilia palilia, basi kuna jamaa mmoja aitwa Magwada.
Mm. Mm. Yeah.
Akawa amelewa.
Mm.
Ile kulewa akaanza kuongea maneno ya kashfa.
Yeah.
Unaona bwana, akawa afanye kazi. Wenzia wewe amka fanya kazi, umeelewa?
Yeah. Mm.
Amka fanya nini?
Fanya kazi.
Ufanye kazi, mbona umelala?
Mm.
Basi jamaa akawa anaongea nani kashfa. Anambia kwanza naweza tukawa nini? Tukawa misukule hapa.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Mtu mwenyewe mchawi, cha ajabu kwa nini asilime na asipande mwenyewe?
Mm.
Akawa anaongea maneno ya babu muda huo yupo.
Babu yupo hayupo? Mm. Anasikia? Eh.
Andali alima, kakaa kimya. Unaona bwana, bibi naye analima hivyo.
Mm.
Basi jamaa aliongea maneno mengi ajabu sana.
Mm.
Ongea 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 sana.
Mhm.
Babu hakujibu chochote.
Mm.
Watu tukamaliza.
Mm.
Kumaliza ile tukio, siku ikapita.
Mm.
Baada ya muda fulani likakaa muda kidogo.
Mm.
Unaona bwana, siku hiyo
Mm. Taarifa.
ikaja taarifa kwamba bwana
Mm.
Yule Magwada kafanya nini?
Mm. Mm.
Kadondoka kwake.
Ondoka kwake. Mm.
Anavyosema kwamba ni chura, alikuwa yani anadai kwamba chura aliingia kwake, yule chura akawa anamrukia miguuni, anamfuatafuata miguuni, ile kumpiga teke mguu kapata ganzi, yani ni design kama paralyze,
Mm. Mm. Yeah. Kunyanyuka.
hawezi kunyanyuka.
Aha.
Basi ikawa hivyo.
Yeah.
Basi yule jamaa ile paralyze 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 paralyze, ule mguu ukaanza fanya ukaoza, ukaanza kuoza, ukalika kabisa, ukaoza kwenye paja, ulioza, unajua kuoza.
Yeah. Mm. Mm.
Basi pale pale kijijini ile kitu ikaja kuwika kwamba nani ni babu.
Mm.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.